Halo. Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Kipala. Kipala. Naona mguu wa kutoka.
Sio muda wa kulala. Sasa mimi natoka. Ila asije akaingia mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Limeisha hilo, hamna shida kaka.
Hata kama kuna mtu amekuja kuniulizia, basi aishie huko nje tu, asiingie ndani.
Sawa.
Na wewe ukimaliza kazi zako basi funga mlango, ufunguo nitakuja kuufuata nyumbani kwako.
Sawa, hamna shida kaka. Sawa. Sawa. Ila bro, unajua umepoa.
Poa.
Unajua kaka bwana, wewe ukifa uozi na ukioza unuki.
Au si?
Ya, na ukinuka utoi harufu. Taji umepoa.
Dokta. Dokta. Ali.
Kwa nini nimefanya hivyo bwana Mbwela?
Ha, ndo nanenge hivyo.
Unajua huu muda tuliopata hatupaswi kuchezea.
Sikia, kiache basi angalau ukipata hata hiyo. Njoo.
Kufanya vipi? Sijaelewa. Mbona kila kitu nimeweka sawa tu.
Kwa hiyo unaona utoto tunaofanya ndio. Lakini nyinyi wanadamu mnakuwa mnatafuta nini lakini?
Kwani kuna shida gani? Sijaelewa mpaka sasa hivi. Vile ulivyonieleza, ulivyoniagiza ndo vile vile ambavyo mimi nimefanya.
Unanikosesha mimi. Wewe umetoka nyumbani kwako kwenye kile chumba kile. Kile chumba ambacho wewe upo unataka kufanikiwa katika maisha yako huko kazini kwako upandishe cheo. Na nilikwambia kile chumba mimi nimeweka jini mule. Kile chumba mimi nimeweka shetani mule. Nikakwambia asiingie mtu yoyote mule.
Mbona hajaingia mtu yoyote mule? Hajaingia mtu yoyote na mimi nakifunga kama unavyoniambia. Na kila kitu nimefuata vizuri tu.
Bwana Mbwela, umetoka nyumbani kwako haujafunga mlango Bwana Mbwela.
Nimekumbuka. Kweli wewe ulivyonipigia simu mimi nimesahau kufunga kile chumba. Sasa ngoja basi niende nikakifunge.
Unajua bro, jioni anarudi. Kwa mimi naona tunge
Una kitambaa?
Ya, nacho.
Nije. Wewe unataka tucheze mchezo fulani hivi? Mchezo wa kujificha. Yaani nakufunga kitambaa kama hivi, alafu utakaponikamata hapo ndio tutakapoanzia kufanya.
Kwa hiyo nikikupata hapo hapo tunafanya, si ndio?
Tunafanya.
Sawa.
Ndio naenda hivyo.
Hamna shida.
Umeshachelewa Bwana Mbwela. Umeshachelewa Bwana Mbwela. Hivi nyinyi wanadamu mnatafuta nini lakini?
Namwona msichana
Binti. Mimi nimwacha tu mdogo wangu peke yake.
anaingia. Ameingia kwenye chumba chako Mbwela. Bwana Mbwela, namuona yule binti akizunguka ile meza yako ya kishetani.
Tunafanyeje sasa?
Umeshajificha tayari? Kim. Kim baby.
Haitoshi tu, namwona yule kijana wako yule ulimwacha ile nyumba anaingia kwenye kile chumba.
Ndugu yangu sasa tunafanyeje hapo? Ndugu yangu yule.
Ni makosa makubwa sana Bwana Mbwela.
Naomba unisaidie basi.
Nikusaidie wewe, nijisaidie mimi, au tuwasaidie wanadamu wanaoenda kufa? Nakuuliza hilo, sikukwambia mimi kile chumba, sikukwambia masharti ya kile chumba Bwana Mbwela. Mimi lazima nitahukumiwa na majini na wanadamu wengi watakufa Bwana Mbwela, kama anavyokufa mdogo wako sasa hivi Bwana Mbwela. Yule binti ni jini, yule binti ni shetani. Bwana Mbwela
Kimu.
ameshamuua mdogo wako. Hatuna namna Bwana Mbwela, zaidi ya mimi na wewe tunatakiwa tutoe kafara, tena kafara ya watu. Tunatakiwa tuwe watu wengine,
Tena baada wale tuwe mwingine.
watakufa watu, na yule binti akitoka kwenye kile chumba, akitoka kwenye nyumba yako, Hii dunia ni mtihani sana. Najuta mimi.